Taki umeacha ndani.
Ndio kaka.
Mauaji, hii kesi ujue hii.
Najua kaka.
Ah! Ila sasa hapa nifanye nini sijui yani. Ila usijali, mimi kaka yako nipo. Mimi kaka yako nipo, nitapambana kwa ajili yako. Sawa? Kwa hiyo tuliza pressure. Sawa?
Lakini kaka naogopa.
Ya nini unaogopa? Mbona
Sina kuambia. Sitaki. Pia nakupenda tena sana sana sana.
mtu atakuwa
Ni mwenyewe hivyo.
Naijua hii. Nakunywa kidogo.
Kabisa. Mm.
Mwite mhudumu.
Mudamu. Mudamu. Yuko mbali. Tunadai shilingi ngapi kaka?
Nadai shilingi 2000.
Hakuna ashindwe. Asante kwa huduma yako pia.
Sawa.
Nimeipenda.
Shukrani.
Haya, asante.
Mipango. Tunaowasoma humu wengi walijiandaa kwa ajili ya kufa. Swali ni hili, umejiandaa kwa ajili ya kufa? Unaacha masharti magumu, watoto wanaanza kuteseka, wanakimbizana, unipeleke Ukerewe. Ukerewe
Ah, si kumenuka hapa mambo hapa, niko hapa nyumbani kwangu hapa. Sasa sikia. Nakuhitaji ufike nyumbani mara moja hapa. Kama dakika 10 hivi 15 umeshafika. Haya, wahi basi.
mimi nimetokea huko huko. Nilishawaambia mimi watoto wangu msihangaike, nishanunua shamba kwenye hii dunia ni mkubwa mno. Ninakuandaa utambue, iko siku moja utafanya nini? Utakufa. Kwa hiyo fanya maandalizi kwa ajili ya kufa, na maandalizi mojawapo ni mahali utakapolala, maana hapo ndipo utakapolala mpaka parapanda itakapolia.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Inasemaje? Andika, heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa hivi.
Sasa sikia. Kwani hili jambo kwa mtu yeyote umeshamwambia? Basi umefanya jambo jema sana. Jema, jema. Sasa hapa wewe unachotakiwa usimwambie mtu yeyote yule. Haijalishi unamwamini kiasi gani. Sawa? Umenisikiliza vizuri? Ukishafanya hivyo tutaenda pamoja sasa. Hata huyu nilomwambia, nilomuita huyu. Sawa? Kwa fanya hivyo.
Machozi sasa hivi. Lakini uko na kaka yako hapa, mimi ndo kuvukani. Napambana kwa ajili yako, sawa?
Naam.
Unaweza kuanza siku vizuri, ila ukimaliza vibaya.
Ndio. Ndio.
Ndio siku ya leo.
Ndio.
Hapo unavyoniona akili yangu haiko hapa kabisa, nani akili yangu iko mbali sana sasa hizi.
Na kwa nini?
Sasa sikia, au mimi tutaongea baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya, namuona huyu dada yangu.
Naam. Ndio. Ndio.
Dada yangu kwa maana kwamba ni mdogo wangu anayenifuata mimi.
Ndio.
Ila kuna shida imetokea ambayo shida hiyo nitakuelezea baadaye.
Naam.
Ila wewe cha kufanya saa hizi nahitaji msaada wako.
Ndio.
Nahitaji msaada wako kwa jambo moja.
Naam.
Hapa unatakiwa mchukue dada yangu.
Ndio.
Na sababu Bwana Sudi, uende naye kwako.
Ndio.
Dada yangu, jambo lolote lisimkute.
Ndio.
Jicho langu hili.
Usijali.
Haya.
Yuko mikono salama.
Rafiki yangu sana kwa mimi.
Usijali. Bwana Blue, tuko pamoja.
Hamna shida. Naam. Sawa, tutaonana.
Sawa sawa. Dada.
Dada, kuwa na amani. Basi ondoka dada.
Basi kwa dada.
Dada, kuwa na amani.
Aya, asante.
Usijali Bwana Blue.
Sawa. Jambo gumu. Jambo gumu, inabidi nipambane. Nikizembea.
Basi nipo angalau na mimi kidogo ni unajua tena siku hizi hapana ni kweli. Basi na wewe. Sisi miezi miwili kweli. Na mimi nahisia mke wangu. Unajua. Sio mimi tufanye. Tenda kukizi wapi yangu. Angali wewe ndio mke wangu hapa nyumbani.
Mwangu mimi hilo nafahamu.
Sasa unafanyaje sasa? Au unaamua?
Hapana, mimi siumwi. Ni muda tu kidogo, nitakuwa niko sawa.
Kwani shida nini?
Yaani sijisikii kabisa, yaani sina hisia.
Sawa. Ngoja nikaoge kwanza hapo. Sabuni iko wapi?
Mungu simeoga jioni tu hapa.
Najua tu sasa hivi hapa, ngoja nikaoge. Ndio iko wapi?
Ndio kwani hiyo? Ndio sebuleni kule. Sasa mbona unaondoka na sabuni?
Sio na kuoga.
Wewe umesema unaenda kujimwagia. Naijua hiyo.
Ah, shemeji. Habari.
Wewe
Tupo okay?
sikiliza wewe. Sijaja kukaa hapa. Sijui unanielewa?
Sasa hapo bwana shemeji, unapokuja kwa mtindo huo sikuelewi. Umekuja hapa hujapiga hodi na ukaribisha ukae. Shida nini? Eh? Ila karibu ukae, viti hivi hapa.
Yuko wapi dada yako?
Shemeji.
Sitaki maneno mengi. Yuko wapi dada yako?
Kuna swali nikuulize wewe. Dada yangu sio wewe? Dada yangu sio wewe? Au imekuwaje?
Unanifanya mimi sina akili eh?
Hapo sikuelewi. Yaani unamaanisha nini bwana shemeji?
Unielewe.
Sikuelewi kabisa.
Unielewe hata kidogo.
Sikupati. Na ninaposema sikuelewi maana yake kwamba sikuelewi kweli, yaani sikupati.
Utanielewa. Na sikiliza nikwambie, endapo nitajua kwamba dada yako yuko hapa na wewe ndio mhusika na kumuua kijana wangu, sitokuacha salama.
Brother-in-law, listen. I want my sister. No discussion for this issue. I'm serious.
Oh, ndio.
I want my sister.
Sasa sikiliza, utanielewa. Subiri.
Unatafuta nini?
Utanielewa.
Unatafuta nini?
Subiri.
Sasa bwana shemeji, umekuja kwa ugomvi.
Okay. Listen my brother.
Okay, for what?
Nimekuelewa. Lakini mimi sio mpumbavu.
Brother-in-law, brother-in-law, brother-in-law.
Tutaonana.
Which way? Huyu brother-in-law anataka kunivalia njuga. Nikizubaa kitaniponza. Inabidi niwe serious.
Ndio. Karibu sana. Nashukuru umekuja kikazi. Yeah. Nadhani mzigo wote uko hapa. Mzigo wote uko fresh. Uko fresh kabisa. Ninachohitaji ni kazi ifanyike. Una uhakika?